Na point moja nilikuwa nataka kumaliza ambayo ni very important ya why we need spiritual warfare. Tuliongea mambo kama manne. Jambo la kwanza ni kwa sababu God is a man of war. Mungu angetaka watu wanafanana na yeye. Mungu huwa anapigana. Mungu anataka watu wanapigana. Matthew 11:12 tukasikia kwa sababu ufalme unapokelewa na wenye mamlaka. Hii watoto wetu hatutaachia shetani. Apende asifanye nini? Hata kama mtu ameingia ndani. Psalms 139 tulisikia hata kama mtu ameweka kitanda kuzimu, tutamtoa katika jina la Yesu Kristo. Semeni amen. Haleluya. Tuliangalia watu wa David vile walipigania mpaka shamba zao, wakapigania, na tukasema ya kwamba we wage war to guarantee our maturity. Kuna vita unapigana mpaka Mungu anajua kwamba ataweza kukutegemea katika jina la Yesu. Ukiangalia Ayubu alimtegemea, na tukasema ingine gani? Si mliandika? Ha? Ya to understand welfare. Huwezi jua vita kama hujaenda kwa vita. Ndio mtu akipelekwa kwa jeshi anafundishwa. Na tukasema kuna mambo mengi umepitia, si ati ya kwamba ni shida uko nazo. God has been training you. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Hata wakati mwingine unapitia mambo mazito, God, maana Mungu angetaka tuwe na victory after victory, victory after, yani tuwe na ushindi. Huduma ya Mountain of Peace lazima iwe na victory in this nation. Sema amen. Iwe na ushindi mkubwa. Na ukiangalia zile vita mingi tumepigana hapa, zimekuwa kali. Ya mwisho tukasema ya kwamba to become a vessel of deliverance. Mungu anachunguza kila familia. Ni nani atamtegemea? Judges chapter 6. Gideon anasema mimi ni mtu bure. Anamwambia you are mighty man of valor. Kumbe hizi vita Gideon anapigana zinamwandaa. David kuandaliwa, Mungu alikuwa anataka a deliverer. Lazima kuwe kuna mtu Mungu atamtegemea. Anasema mambo haitakaa hivi nikiwa hapa. Unasema hapana. Amen. Unasema mji wetu lazima watu waokoke, wapende wasipende. Sema amen. Yeah. Na finally, because of time, to know how to guard our faith. To know how to guard our faith. Kama kuna kipawa Mungu amepeana duniani, it is the gift of faith. Na watu, ili mtu adumishe imani, huwa anapitia kwa vita mingi. Example ya mtu ambaye alipita kwa vita mingi, Bible inasema ya kwamba tulisomewa hapa Sunday, ni Paulo, Matendo ya Mitume 14. Hata alipigwa akakufa wakatupa kwa barabara, lakini baadaye akafufuka. Imani huwa inatuokoa. Faith saves us. Tunaokolewa kwa imani, si ni kweli? But let me tell you, imani huwa inadumishwa. You guard faith. You guard. Usipochunga imani yako itaenda. Imani ndio imetulinda, na imani lazima uilinde. Ukisoma 2 Timothy chapter 4, nitaisoma tu then we pray. I think God will give us grace on Sunday. It is a Holy Spirit Sunday. Tutakuwa na ibada ya welfare. Tutakuwa mpaka na ibada ya ukombozi. Hallelujah. 2 Timothy chapter 4 and verse. Ukiangalia maneno ya Paulo, maneno haya mara mingi watu wanasemanga ni ya kuwekwa wakati labda kuna msiba, but ukiangalia it is a statement of victory. Anasema I have fought a good faith, verse 7, and I have kept faith. Katika kila season lazima ukubali kupigana vita. Number 2, ukipigana vita kile unavaa kuchomoka nazo, uchomoke na imani yako. Don't lose your faith in the battlefield. Ndugate wĩtĩkio wĩ mbara-inĩ. Kanisa mtu anaweza kuwa ameokoka lakini alipoteza ima. Umepigana, I have fought a good fight and I will finish the race. I have kept the faith. Katika kulea watoto lazima upigane vita na ushinde. Lazima tupigane vita ya watoto. We must finish the race of bringing up children. Nĩgũtua gũtua matua.
Hata kama ameingia kwa ulevi, don't throw away your faith. Sijui kama mnanielewa. It is a battle. Na ile kitu kinakusaidia ukipigana, unapigana ukilinda imani. Ukilinda nini? Ya kwamba, maana imani inasema, Hebrew inasema chapter 6, Hebrew chapter 11 inasema ya kwamba imani ni bayana ya mambo ambayo haionekani kama iko. Kisugu inasemaga amplified. Faith is evidence. Faith is title deed. Faith is guarantee of things hoped for. So kwa nini Mungu anatufundisha spiritual warfare? Anatufundisha ili tujue kupigana na tudumishe imani. Haleluya. Watu wengi kanisani hawana imani. Katika vita kidogo walinyang'anywa nini? Na imani ni kama bunduki. Bunduki inakulinda nawe unafanya nini? Tuiguithanie. Umenya mucingani ukumenyagirira nawe umenyerere muci. Hebu nipe bunduki hapo. Give me a gun. Nani ako na bunduki wa church? Hatuna mtu ako na bunduki kwa hii kanisa. Don't everybody with a gun. Sawa. Sawa. We, nitaambia Justus anitafutie na hapo hata kama ni anything. Nataka nikuonyeshe nikimaliza. Please brethren, kuna vita kila kona. Wale vijana mumemaliza shule, kuna vita za kudumisha maisha yako. You must keep the faith. Lazima udumishe imani. Imani lazima uilinde. Kwa hivyo tunapigananga katika kupigana miereka. Kile ambacho kikubwa in spiritual warfare tunachomoka nacho kitusaidie, it is faith. Katika vita za kiroho unaweza poteza hata kazi. Na Mungu abaki akiwa Bwana. Asante, nipe bunduki. Thank you boy. Sasa niona sasa natakaga ukae hapa. Bunduki, ukiona mtu na bunduki unaweza cheza na yeye. We, hatunaga bunduki kwa hii kanisa. Unajua watu wa social media wanatafutaga kale kanashika. Pastor akiitisha bunduki kwa kanisa lake. Kanisa limejaa mabunduki. Hii ndio bunduki yetu. Katika spiritual warfare, kile unavaa kuchomoka nacho kabisa. What you are supposed to guard, you need to guard your faith. Imani ikienda, you have lost everything. Yaani vizuri kuwa na washirika wako na akili. Simama hapa, simama hapa. Thank you boy. Lakini acha nitumie ya boy. Neno la Mungu igurira gaka we. Neno la Mungu hukaa kama mwavuli. Sema amen. Linakufunika. Umeokoka, unapitia mambo mazito, but the word of God imekufunika. Sema amen. Lakini hata kama umefunikwa na neno la Mungu, you must keep your faith. Sababu hii ndio itakuokolea kila kitu. Wengine tumefunikwa tu na neno la Mungu na ahadi zake. Ino ndage ugurio hau. Mwavuli imenipea ufunuo hapo. This is the word of God imekufunika. But the faith is a gift. Kuna watu kanisani tu wako tu na neno la Mungu na ahadi za Mungu, lakini kwa safari walipoteza. Wale mko kwa social media, hii ni makaratasi. Tunaelewana? Ukanyita hawa boy. Asante. Hatupigani kwa nyama na damu. 2 Corinthians chapter 10 verse 3. Hata kama tuko kwa nyama wapendwa na damu, inasema our weapons are not carnal. I like this verse. But they are mighty in God. Huyo mtu anaitwa Paulo, kila vita alipigana, kile alidumisha, hakupoteza imani. Sema amen. Sasa wewe mtoto wako amebebwa, mzee wako amebebwa na ulevi. Shetani amebeba mtoto, amebeba mzee, amebeba biashara na amebeba imani. Na umekuja nikuombee. Ngweka atia? Nitafanya namna gani? Please, katika vita wacha vitu vyote viguzwe, but let faith remain. Keep your faith.
Hey! Futwa kazi, lakini dumisha imani. Watu wakukatae, poteza pesa, but maintain, keep your faith. Keep your faith. Because faith will protect you and it also need for you to protect the faith. Polisi hata akipata ajali, polisi haachagi bunduki. Na tunaiguithania lazima wakati wa bomb blast, sisi ni maancestor. Wakati wa bomb blast, polisi alionekana haoni mbele, amepasuliwa, amejaa damu, lakini amebakisha nini? Uliza jirani yako, ulinyang'anywa kila kitu mpaka imani. Brethren, Mungu huoperate na imani. Imani ni kusimama wakati huna mahali pa kusimama. Wakati ni kusema niko, wakati everybody anasema hauko. Imani ni kusema mimi ni tajiri wakati unapewa chakula. Nĩndĩrarĩria mũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ. I don't care what you have lost, but keep your faith. Keep your faith. Keep your faith. Protect your faith. Guard your faith. Usipochunga imani itaenda na utakuwa huna silaha ya kujilipia. Bunduki inahitaji uilinde, nayo bunduki inakulinda. Ulinde imani, imani ikulinde. Ninakataa kunyang'anywa imani. Hey! Ni I'll protect my faith. I'll keep my faith alive. Hata mniangushe chini, nitaanguka na imani yangu. Jehova anasema Mika 7, msinichekelee ndugu zangu nikianguka. Hata nikianguka mara 7, mimi nimedumisha imani, nitasimama mara ya 8. Hiyo ndio inaitwa kudumisha imani. Imani ni kama bunduki. It protect you and you also have to protect your gun. Ninaachilia risasi. Nituraiguithania andũ a Ngai. Najua saa hii uko hapa, you have lost everything, but guard your faith, guard your gun. Kwa imani, Bible inasema hiyo mlango wa 11 wa Ibrania, kwa imani walipasua makanwa ya simba. Paulo anasema katika Wagalatia, I think wa Ephesians, anasema kama niliokolewa Wagalatia, I think I know, katika Wakorintho 15, na niliokolewa kule Efeso. Corinthians chapter 15 inasema na niliokolewa Efeso kwa makanwa ya simba, kwama ni kwa maisha haya tu, mimi ni bure. Imani ndio inakusaidia. Ukiingia mahali kuna simba wanakula, imani hiyo unaitumia, unalipua pea pea, unasonga mbele. Wakiweka uchai, by faith tutakanyanga nyoka, pea pea, unasonga songa. Wakiweka urogi, pea pea, unasonga songa. Lakini washirika wengine, ulipoteza kazi, ulipoteza bwana, kijana amepotelea kwa ulevi, nawe amepoteza imani. Na umekuja Mountain of Peace, huyo pastor anataniombea. I have nothing to connect. The word of God, leta hiyo umbrella. The word of God, it produces power through the gun of faith. Usibaki tu na neno bila bunduki. Uliza jirani yako, umepoteza zote? Ha! Na kweli ni AK47. Nifunike. Neno la Mungu unapolinena huwa linapitia kwa barabara inaitwa imani.
Amen.
Unasema I am not poor. Imani ina confess, inalipua. Unasema I am healed. Imani ina confess, unapokea uponyaji. Mimi mchungaji, through the word of God ninakutabiria, ninasema utajenga. I am doing it by faith through the word of God. Kwa neno la Bwana na imani, wapendwa, tutatoboa. Lakini washirika wengine hapa mlinyang'anywa kazi, mkanyang'anywa kwenu, lakini baadaye ukapoteza imani. Nimekuja kuletea habari njema. Keep your faith. Pigana udumisha imani, pigana vita. Rũa mbara njega ya wĩtĩkio.
Pigana vita vya imani. Unasema sitaondolewa, mimi sitang'olewa Nairobi, sitarudishwa Murang'a, mimi si bure, mimi sitakataka. Wewe, haleluya, unabaki na imani. Fight a good battle of faith. Ndio Mungu anatufundisha spiritual warfare ili ya kwamba tudumishe imani. Haya mundu utari witikio. Hii kanisa iko na mshirika hana bunduki. Uko tu na Mungu anasema imani ni kitu ambacho unalinda. Biblia inasema kwa imani waliingizwa kwa moto na walitoka wakiwa wazima. Kwa imani Mountain of Peace imejengeka. Na kule kumebaki tumedumisha imani ya kumalizia. Kwa imani Kenya tutasunguka. We have kept our faith. You can lose money, don't lose faith. You can lose friends. Unapoteza marafiki. Menyerera mũcinga waku ta mũthigari mwega. Mũthigari ũrĩa mwega. Hata kama hamjui vizuri. Mbingu zikikuangalia zinaona mashida zako, lakini mbingu zinauliza tutamsaidia nini? Alipoteza kazi, alipitia, alikataliwa. Amen. By faith nimedumisha mke wangu. Sema amen. Mimi nilifukuzwa kwangu nikiwa miaka 7 kwetu, lakini kwa imani I cannot, siwezi aibika leo. Ndingĩconoka ũmũthĩ. Nani anaweza nikataa leo katika jina la Yesu? Nani anaweza sema tutaki huyu kijana? I am a village or I am owned by the whole village. Kijiji mzima inasemaga mtoto wetu, our bishop. I have maintained my faith. Nimekuja kukuambia mchana wa leo, tumepigana vita vya imani. Pigana vita vya imani. Pigania imani, imani itakupigania. Ukiona polisi anakimbizwa anarusha bunduki, nani atamwamini? Polisi hata kunyeshe. Nimesikia hata mwingine alibebwa na maji, alibebwa maji na nini? Na bunduki yake. Na niguo mwigire wĩtĩkio wanyu thĩ. Kama Mungu alikuwa amesema niteseke hivi, alikuwa amesemea wapi? Mlikuwa naye wapi? Kariobangi? Hiyo ni lugha ya mtu amepoteza imani, lakini anajua neno. Imani ni mtu ambaye mkisema hivi anasema negative. Sema amen. Mkisema haiwezekani anasema inawezekana. You are guarding the faith and faith will guard you. Wĩtĩkio nĩguo ũgũtũrũagĩrĩra mbara na ithuĩ tũkarũrĩra wĩtĩkio. Shetani kile anatafuta kwa kanisa ni watu wapoteze vita na wapoteze imani, including pastor kama sisi. Kuna wahubiri wamepoteza imani, wameendea majini. Ugatũmagĩra jini nĩkĩ? Kwani watu wanaendea majini? Why do people for demons? Kwani watu wanaendea mapepo? Kwani watu wanaendea maofu? Wamepoteza, walishindwa kupigania imani. You must fight. Kuna maombi hauitishi gari, kuna maombi hauitishi shamba. Unasema I will never lose my faith. Ayubu hakupoteza imani. Mitume hawakupoteza. Uliza jirani yako, ulipoteza lini? Maana ninakususpect. Mwambie nikikuangalia kwa uso, hizo lugha unasikia kwa akisema ya kwamba nimeomba sana, mimi naona ya kwamba ni kama Mungu asikiagi maombi yangu. In fact nimetoa kitabu ya Benefit of Prayer. Benefit of Prayer. We must pray. We ought to pray as we are alive. We pray by faith. Tunaombaga kwa imani. Imani inasemaga hapa patakuwa na njia, na unaamini hivyo, imani inakutengenezea njia. Hapa mnashiriki, hatukununua na pesa. We came by faith. Na nikakalia mawe pale, nikaambia Mungu by faith, imani yangu inaniambia hapa patakuwa na kanisa. Vile polisi analinda bunduki, linda imani kama bunduki. Ukipoteza imani, hata kanisa, achana kanisa.
Ngojea uwe mboga ya shetani. Etera utuweke gitoero. You go through hell, but you are still fighting for your faith. Unasema I'm still standing. Bado nimesimama, bado natembea, bado nitainuka. No kurugama rĩngĩ, bado nitaona kesho, bado nitasimama, bado nitafanya. Ninaombea mtu mmoja jioni ya leo tunapomaliza ibada. I don't know what you have lost. Fight the good fight of faith in the name of Jesus. Piga Yesu makofi ya kumwamini katika jina la Yesu. Keep faith. Badala uende ukisema wale wako na mapesa basi waende. Mwambie Mungu, it is only today I don't have money. Next crusade I'll be there. Niliita watu kwangu na naita tu tuombe, na niwaambia kwamba nyumba yangu haijaisha. Nikaita wapendwa kwanza wale viongozi tu, si washirika wote. Lakini tukiwa hapa mama moja anaambia mwingine, no manyumba mara niguo tuhutire. Sasa nikajiuliza, Ngai, mimi nilikuwa nimewaita tufanye uombezi. Yeye anasema ja. Sema amen. Unavaa unasema kama hii imejengeka, yangu ndio next katika jina la Yesu. Hao ndio watu wa imani. Unasema kama imeisha, yangu inakuja nyuma katika jina la Bwana. Ugai ameni. Lakini wale wana imani wanasemaga hapa kuna kipendeleo, akina friend wanasaidika. Ni wale walipoteza maisha na wakapoteza imani. Ruko gwika atia? Nitakusaidia na nini? What are you expecting God to? Mungu anatumia neno linaingia kwa imani, unaliachilia kama risasi. Ugaimeni. Nilala pale. Spiritually niko na AK47. Physically nilikuwa hata sina 10 bob. Ninasema as long God lives there will be a church here. Mama jirani ananiambia, naona wewe si mzee sana, wewe ni kijana. Maana ukitoa miaka 10 na utoe miaka yangu I was that something. Akaniambia usidhubutu kufikiria kanisa hapa. Pamewekwa makanisa matatu. Na nakwambia usidhubutu, but by my faith ninasema mimi si wao. Leo mumekaa hapa kwa sababu kuna mtu alipigana vita vya imani. Somebody for the battles of faith. Endo pigania watoto wenu imani. Endo pigania brother zako imani. Waambie shamba ya baba yetu ni kweli ni eka moja, hatuwezi tukatosheka, lakini nawaambia kila mtu kwa hii familia ni akogora mogoda, atanunua shamba, atasaidika. My brothers wako hapa akina kama waulize. Tukikutana kwa mikutano ninawauziaga imani. Nawaambia zile vitu watafanya, zile zitafanyika, zile zitaingia because I'm we nakwe. Sema amen. Polisi yoyote afadhali akufe na akufe na nini? Lakini washirika wa kiroho kanisa na gaikare ikae hiyo maombi ikae kwanza, narushia Mungu gosi na Mungu anakuambia niko karibu kuja kumanifest my life, niko karibu kuja kujionyesha. Na Biblia inasema katika Luka 18:18 inauliza, na Bwana akirudi kweli atapata imani? Kweli atapata imani? Ni nini hiyo ambayo imewalemea kama familia? Speak it out by faith. Speak it by faith. Amen. Mimi naongea kwa imani. Kenya lazima iniachie nafasi. Lazima niende town nikafanye ibada. Lazima Kenya itufungulie milango by faith. Na twakirikia mutarorange muti uyu